Habari ya jioni watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Ni matumaini yangu mpo salama mahali popote mnaendelea kunitazama. Karibuni ili niendelee kuwafahamisha na kuwaelimisha yale ambayo yanaendelea kujiri hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Visa vya utekaji nyara ambavyo vilikuwa vinaonekana kupungua na kukoma hapa nchini Kenya sasa vimeanza kujirudia tena, jambo ambalo linaendelea kuwakwaza wananchi, kuwakasirisha wananchi na kuwalazimisha wananchi kuingia tena kwenye maandamano. Siku ya leo kuna visa viwili vya utekaji nyara ambavyo vimeweza kuripotiwa hapa nchini Kenya. Kule Ongata Rongai, maeneo ya Kajiado County, mchana wa leo kuna kisa ambacho kilitendeka, kisa ambacho kilionekana kana kwamba kuna Mkenya ambaye alikuwa anatekwa nyara, kwa sababu ukiangalia ile video utaona yule Mkenya alikuwa analazimishwa kuingizwa ndani ya gari kwa lazima. Pia mtazamaji wangu, kule maeneo ya Kieni, Nyeri County, kuna kisa kingine cha utekaji nyara ambacho kimeweza kuripotiwa. Kwa hivyo mpaka sasa mtazamaji, ni visa viwili ambavyo vimeripotiwa vya utekaji nyara baada tu ya wale vijana watano kati ya wale vijana sita ambao walikuwa wametekwa nyara baada ya kuachiliwa. Na sasa unaona hivi visa vya abductions ama utekaji nyara vimeanza kujirudia tena. Na kule Kieni, mtazamaji wangu, wananchi wamelazimika kufunga barabara ambayo inatoka Nyeri Nyahururu Highway. Hii ni kwa sababu ya kile kisa cha utekaji nyara ambacho kilifanyika kule, na sasa wanaishinikiza serikali ili iweze kuhakikisha kwamba visa kama hivi vinakomeshwa. Wananchi hawataendelea kushuhudia wapendwa wao wakipotea kwa njia ambazo zisizoeleweka. Nataka nikupe fursa mtazamaji uweze kujionea vile ambavyo wananchi wamejitokeza kwa wingi kule maeneo ya Nyeri wakifunga ile barabara ya kutoka Nyeri kuelekea Nyahururu. Lakini kabla sijakuwekea huu mkanda mtazamaji wangu, ningependa kukuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Baadaye ikakuta ni mkora anataka kutumia hiyo nafasi kwa wale relative. Sasa mimi nilisema
Yaani ni kama for example wewe ndo
wewe nyamazeni kwanza bwana.
yani wewe ni kama huyu anasikia wewe ndo anakuuliza.
Nyamazeni.
Umeelewa vile anakuambia? So ni kitu kama hiyo. Ile kitu iko please, sisi tunafanya zetu vile tunasaidia nyinyi.
Mora anakimbia. Unajua ndugu, Mora anakimbia kwa
Wakati yeye alikosekana, hata mimi na wewe tulikosa. Hata mimi na wewe tulikosa.
Na kwanza tunataka huyo alitupa simu yake kwa kichaka, huyo tunataka. Alitupa simu yake. Hao askari wa kichaka hao.
Sio maswali
Simu iko kwa kichaka.
Moja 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 moja.
Tũrĩagĩrwo mbũri tũgakira tũkarĩrwo ng'ombe tũgakira rĩu tũrĩrwo mũndũ
Let me explain kwanza ile kitu ifanyike. Ile kitu iko ni kama Saimo alipotea. Ikawa suspect ya kwamba kuna mtu amepotea anatafutwa, si ni kweli? Ikienda inaenda Kenya nzima, si ni kweli? Kuna watu wanachukua information. Ikichukuliwa, mwingine ambaye ni mwizi akachukua hiyo advantage akasema nini? Saimo ako Busia. Mnasikia? Baadaye tukagundua ni mwizi ambaye anataka kutumia hiyo nafasi kutumia relative.
Huyo mwizi anafaa kwanza ashikwe huyo. Hata ienda Busia miguu.
Ate mũico araugire
Wakikuona watawakujia. Wacha huyo kwa nyuma.
Wapige use wamgongee gari or something. Si wafanye si
Hakuna mwizi mgani? Uongo, uongo.
Si watu wamsaidie. Ati si watu wamsaidie.
Wana ani abductor saba.
Eh?
Huwezi ona gani?
Wanamwadau.
Umetoa risasi.
Mtazamaji, hao ni wananchi ambao walikuwa wamejawa na ghadhabu baada ya hicho kisa cha utekaji nyara ambacho kilitendeka kule Kieni, wakajitokeza na wakafunga barabara kabisa kulemaza shughuli, ambapo sasa maofisa wa usalama walifika ili kuwaelezea wananchi hali ya yule Mkenya ambaye alikamatwa na watu ambao wasiojulikana. Lakini kule maeneo ya Ongata Rongai, Kajiado, yule Mkenya ambaye ametekwa nyara siku ya leo haijulikani mahali ambapo alipo, na ni jambo ambalo linazidi kuzua maswali miongoni mwa Wakenya. Ni nani ambaye anaendeleza ili zoezi la kuwakamata Wakenya kwa njia ambazo zisizoeleweka? Wakenya wamekuwa wakitekwa nyara, serikali inakana, sio wenyewe imekuwa ikijihusisha na visa vya utekaji nyara. Alafu tena baadaye hii serikali tu kupitia kwa baadhi ya wabunge, maneno yao ni ishara kabisa ni serikali ya Kenya Kwanza ndio inajihusisha na hivi visa vya utekaji nyara hapa nchini Kenya. Yale matamshi ya kuwaonya wazazi kuhusiana na watoto wao ni ishara kabisa huenda ni hii serikali ya Kenya Kwanza inajihusisha na hivi visa vya utekaji nyara. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini sijui maoni yako ni gani kuhusiana na hivi visa vya utekaji nyara ambavyo unaona vimeanza kujirudia tena, visa vya utekaji nyara ambavyo vilikuwa vimekoma, visa vya utekaji nyara ambavyo vilikuwa vimekomeshwa na serikali ya Kenya Kwanza, lakini sasa unaona vimeanza kurudi. Je, ni serikali tu ya Kenya Kwanza ambayo inajihusisha na hivi visa vya utekaji nyara, ama huenda kuna kikosi cha kimagaidi ambacho kiko kando kinakabiliana ama kinafanya ili zoezi la kuwateka nyara Wakenya ambao wanaonekana kufanya kinyume ama kuikashifu serikali ya Kenya Kwanza pale mtandaoni? Niachie tu maoni yako hapo kwenye eneo la comment section, mtazamaji, na kabla sijatamatisha na kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndipo sio kwanza kuzipata hizi habari punde tu ninapozichapisha.